Jipya.
Yes.
Sasa nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, agano jipya.
Ehe. Mm. Mm. Agano Jipya.
32.
Mm.
Anasema si kwa mfano wa agano lile lile nililolifanya na babu zao na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Mm. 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 Mhm. Mm. Unaona?
Lakini
Hapo inaendelea.
hapa mwanzo anasema sio kama agano lile lile.
Lile lile. Concept yangu ni nini? Natoa kwamba kuna wakati Yeremia anaongea walikuwa wako ndani ya agano ambalo hilo ndani ya agano lilifanywa na babu zao na Yeremia wakati wanatoka Misri.
Ndio. Sawa.
Hilo agano. Sasa anakuwa anawaambia wale kwamba kuna siku zinakuja, ninakuja kufanya agano jipya. Kwa sababu hapa Yeremia anaongea, Yesu bado hajashuka bado. Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba siku zinakuja, nakuja kufanya agano jipya na watu wangu ambao watakuwa ni watu wangu, si ndio?
Ndio. Yes.
Na hiyo agano atakuja kulifanya na nani? Na wana wa Israeli.
Yes.
Juu ya nini? Manake lazima damu imwagike ili agano lifanyike. Kwa sababu lile agano la kwanza alilofanya na wakina Musa wakati anawatoa Misri lilikuwa ni agano ambalo linawaongoza, inabidi liishe.
Yes, yes.
Likishaisha liingie agano jingine, ndio damu ya Yesu inakuja kufanya kazi. Sasa hapa nataka nifungulie ili tu connect dot.
Ndio.
Marko 14:24.
Marko 14:24, sawa. 14:24.
Yes. Marko 14:24.
Haya, anasema 24. Akawaambia, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Umeona?
Yes. Mwanzo ilikuwa inamwagika kwa sababu ya kwa ajili ya nini?
Kristo.
Ilikuwa inamwagika kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes.
Ila hapa inamwagika kwa ajili ya wengi.
Kwa ajili ya wengi.
Hii hapa sasa inamwagika kwa ajili ya ulimwengu mzima sasa.
Kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Mwanzo ilikuwa na damu, agano lilifanyika na wana wa Israeli. Ila hii hapa inafanyika kwa ajili ya wengi.
Kwa hiyo kuna agano alilofanya na wakina na babu, wakina babu zetu, wakina Musa kipindi hicho anatoka Misri.
Zetu. Babu zao. Yes.
Alafu hilo agano limeisha, sasa damu ya Yesu inamwagika, inafanyikwa agano lingine. Alafu anasema hivi, hili ndiyo agano.
Agano jipya. Hili ndio agano.
Ehe.
Anasema akamwambia, hii ni damu yangu ya agano
Hii ni damu yangu ya agano. Kwa sasa hivi tuko kwenye agano jipya ambaye imwagika.
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Hii ni agano jipya ambalo lililofanywa kwa damu ya Yesu. Alafu lilivyokuwa agano jipya imeisha.
Hapa anasemaje? Amini naambia ninyi, sitakunywa tena. Sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Yesu atabiri kuwa Petro atamkana. Alikuwa anazungumzia namna ambayo
Anaanza kuzungumzia kwa sababu haya hapa nilikuwa ni mafundisho alikuwa anawapa.
alikuwa anaongea nao.
Na hapa wakati anafundisha alikuwa bado hajasulubiwa bado.
Yes.
Kwa hiyo manake siku ambapo anaenda msalabani anaangikwa, damu inamwagika, hiyo ndio ikawa agano jipya ambalo tumelifanya sisi na Kristo.
Ikawa inatimia hizi taarifa alizokuwa anazitoa hapa zikatimia pale sasa msalabani.
Zikawa zikatimia msalabani.
Okay.
Tuendelee na sehemu ya pili. Leo tutafunguka sana. Sehemu ya pili, kazi ya pili ya damu ambayo iliyofanywa na kipindi hicho miaka 2000 iliyopita.
Zaidi ya 2000.
Yes, zaidi ya 2000 sasa.
Mingi mingi, miaka mingi.
Anakwambia damu ya Yesu ilifuta dhambi zote kwa wanadamu. Sio inafuta sasa hivi.
Ilifuta dhambi zote za wanadamu.
Ilifuta dhambi zote. Yaani mpaka hii dhambi ambayo unaifanya sasa hivi ilishafutika.
Ilishafutika.
Kulikuwa kuna sheria moja, aga napenda kuirudia kwa sababu ni iko exactly kabisa inaonekana.
Hot.
Mtu hatakiwi kuvaa nguo zaidi ya rangi moja.
Ndio.
Kama nikivaa nyeupe iwe nyeupe, kama nikivaa nyeusi iwe nyeusi, kuanzia juu hadi chini. Kwa mimi hapo ukiniona nina nyeupe, si ndio? Nina nyeupe, alafu nina zambarau, alafu nina ile ya kijivu.
Zambarau, nyeusi, kijivu.
Kwa hapa tayari ukiniona tu hivi, ningekuwa Mwisraeli kwa mujibu wa sheria ya Musa, nimeshavunja sheria.
Umevunja sheria.
Na ukivunja sheria zote moja, maana yake umevunja sheria zote.
Utakiwi hivyo. Umevunja zote.
Hapa Justin, nikikuangalia ndani tayari una nyeusi, una nyeupe, una nini, umeshavunja sheria.
Vitu vingi, vitu vingi.
Kwa hiyo automatic hata hii dhambi ya kuvaa rangi nyingi tayari imeshafutwa.
Tayari dhambi imefutwa pia.
Ilifutwa na hii, kwa sababu damu ya Yesu imefuta dhambi zote.
Ilifutwa.
Na haikuacha hata moja.
Yaani sasa unapokosea tu imefutwa.
Unapokosea Imefutwa.
Unapokosea tu inafutika. Yaani anaanza akasema, unajua anaweza akasema mbona mnasemaje tuna dhambi, mbona tunafanya dhambi kila wakati? Kuna mtu sasa hivi asubuhi tu ashamdanganya mtu. Nikamwambia bwana mimi niko Gongo la Mboto. Kumbe anasema niko mjini shafika. Kumbe Gongo la Mboto. Anawaza Ishafutika.
Anawaza.
Inapofanyika inafutika.
Sasa ili kusema hayo, hebu ngoja tuangalie hapa. Maana yake nafuta dhambi na kusamehe kabisa, yani na kusamehe. Haya, Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Okay.
Mathayo 26. Anzia hapo hapo Mathayo 26:28.
Anasema kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwanza hapo juu amesema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Ya agano.
Ndio agano lake hili. Tunaachana agano lile la Musa.
Hapa tu kwenye kulifuta agano la mwanzo na tu kwenye kukupanga kuweka sawa, usitumie damu ya agano la wale wengine la zamani
ambao lile lilikuwa liko kwa kimwili, kwa kisheria.
Ya, sasa nataka wewe uhamie kwenye agano la damu Damu mpya ya Kristo ambayo ilishafanya kazi tayari.
Agano jipya la damu. Ilishafanya kazi. Ambapo sasa nasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Inafanya nini? Inaondoa dhambi. Kwa hapa alikuwa anatoa manani, alikuwa anawafundisha. Kwa ukienda msalabani, damu ya Yesu ikamwagika. Kumwagika kwa damu ya Yesu, kuchinjwa kwa Yesu Kristo na damu kumwagika, maana yake ni kwamba dhambi zimeondolewa zote zilizopita, za sasa na hata milele.
Yaani kizazi kitakachozaliwa leo, kesho na milele kikiwa hakina dhambi.
hakina dhambi,
Automatic hata sisi tulizaliwa hivyo.
Automatic inatakiwa tuzaliwe hivyo.
Sio tuzaliwe, tulizaliwa hivyo tukiwa hatuna dhambi, ya taarifa tulikuwa hatuna. Sasa hii ni habari njema kwako. Hii ni taarifa muhimu sana kwako kwamba leo wewe sio una dhambi, sio dhambi zako zinaondolewa, zilishaondolewa before hujazaliwa.
Zilishaondolewa Yes.
toka tumboni. Tusome nini? Tusome Yeremia, tuseme Yeremia 1:4.
Sawa.
Yeremia 1:4 kwa hicho tunachokisema.
Sawa.
Yeremia 1:4. Yeremia 1:4. Yeremia 1:4. Wewe naipenda sana.
Sawa sawa.
Yaani hii kitu, yani vile makini.
naelewa
Anasema neno la Bwana likanijia likasema. Na kusema. Kwa nini lilimjia neno la Bwana? Yaani Yeremia alikuwa kama wewe unatutazama au kama mimi tulikuwa tunajihukumu kwamba sisi lolote, sisi tunajitakasa. Likamjia. Nadhani pia alikuwa ajitakasa kwa damu hivyo hivyo. Na alikuwa anafanya matumizi mabaya. Anasema likanijia. Asio. Hasa bahati mbaya sisi leo tunakujia sisi tunakwambia sisi live, lakini Yeremia aliambiwa na neno la Kristo. Akaambia likanijia akasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ulitakaswa.
Ndio maana nakwambia sio sasa, kabla hujazaliwa tayari ulikuwa Akasema kabla tumboni nalikutakasa.
alikuwa anakufahamu na ulikuwa umeshatakasika.
Alafu akasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hiyo tulikuwa nayo sawa, tuendelee.
Tufungue Waebrania 9:22.
Waebrania
9:22. Tuendelee kukazia msumari hapo hapo sehemu ya pili.
Yes, Waebrania ya.
Hebrews 9:12.
Waebrania ngapi? Okay.
9:22.
Okay, 9:22. Okay, sawa sawa.
Yes.
Anasema na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Yaani kipindi cha Torati. Kwa Torati vitu vyote viko, yaani karibia vitu vyote vinasafishwa kwa damu. Anasema na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Hakuna ondoleo.
Na anasema kafara ya Kristo huondoa dhambi Sio usafisha.
zote. Huondoa.
Unajua tulizungumza na kufunika.
habari ya kuondoa Na kufunika.
Kwa mfano kuna watu wamebaki kwenye kesi ya Yesu akuja kutengua Torati. Au sio? Nikamwambia ndio ni kweli ya kutengua Torati, lakini Yesu hakuja kuondoa Torati. Unajua kuna tofauti kati ya kutengua na kuondoa. Biblia inasema sehemu nyingi sana kama aondoa kwanza kusoma Waebrania 10, Aondoa kusudi asimamishe la pili.
Aweka la pili.
Anasema tazama ya kale yamepita yamekuwa mapya. Yaani vitu vingi vinazungumza. Aliondoa, inasema damu ya Yesu huondoa Au kwa lugha nyepesi, hii ilikuwa zungumzwa ya zamani, ili damu ya Yesu iliondoa dhambi.
dhambi. Zaidi sana.
Huondoa, naweza kama kwenye lugha kama huondoa mara kwa mara.
Kweli. Afu sio kwamba anaondoa afu anarudisha. Anaondoa mazima
Kule Waebrania 10 anasema amesema alifanya ile agano mara moja tu idumuyo milele.
tu milele.
Alifanya mara moja tu inadumu milele.
Ukisoma Waibrania hii 9 karibia yote vizuri, utagundua hapa mwanzo alivyosema kwamba makosa yote alikuwa anasafisha kwa damu, alikuwa anamaanisha damu za wanyama kwa mujibu wa Torati. Na Waibrania hapo alikuwa anazungumza ni namna gani kila mwaka walikuwa wanachinja ng'ombe au mbuzi au kondoo, wanampa Mlawi, anaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa mwaka mmoja. Lakini na hiyo ilikuwa inafunikwa, sio kwamba dhambi ipo, ilikuwa inafunikwa tu kwamba watu wanajiona hawana dhambi, lakini automatic dhambi walikuwa nayo. Lakini kwa kufa Yesu Kristo na damu yake kumwagika pale msalabani, iliondoa dhambi zote. Inatosha.
Inatosha.
Waefeso, twende Waefeso.
Waefeso
Waefeso 1:7.
1:7, Ephesians 1:7. Yes. 1:7. Leo nataka uelewe vizuri kabisa kwa maandiko, maana napenda ushahidi wa maandiko.
Twende, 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 muda mdogo sana.
Katika yeye huyo, Waefeso 1:7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Sio tulipata, sio tutapata, sio tutatarajia. Unajua kuna watu wanatarajia ukombozi, watu wanatarajia wokovu. Tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi tunayo sawa sawa na neema yake.
Ukombozi wetu. Msamaha wa dhambi.
Yaani tunavyo tayari.
Kwa msamaha wa dhambi umefanyika, tumeshaupata kwa sababu Yesu amekufa.
Tunao, tunamiliki. Yaani hapa anasema tunao. Anasema tunao ukombozi. Yaani maana yake tunamiliki, yaani tunamiliki ukombozi wa kwetu tayari tunao.
Tunamiliki.
Sio tutatafuta. Kuna watu wanatoa sadaka za ukombozi huo. Yaani kuna sadaka ya ukombozi. Sio sawa, usitoe sadaka ya ukombozi.
Kwa ndugu ambaye anaendelea kunifuatilia sasa hivi, ukisoma Yohana wa kwanza 1:7 na Ufunuo Yohana 1:5, kulingana na muda tutaweza kusoma, itakusaidia.
Yaani achukue, andike
Twende na kazi ya tatu ambayo iliyofanywa ni damu ya Yesu ilileta upatanisho. Sasa hapa upatanisho ni kati ya mwanadamu na Mungu, lakini pia ni kati ya mwanadamu na mwanadamu. Yaani mimi na Justin labda tulikuwa hatuelewani, kwa tunabidi tupatane kwa damu. Mimi na Mungu tulikuwa hatuelewani, inabidi tupatane. Tuangalie Warumi 3:25.
Warumi 3:25. Warumi 3:25. Okay. Warumi 3:25 anasema. Hapa tuanzie 24, tuanzie 24.
Sawa. Sawa.
Anasema wanahesabiwa haki bure. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Bure.
Ukombozi wa nini? Wa damu.
Wa damu.
Anakuja 25. Anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Na hizi story ni habari ya dhambi zilizotangulia kufanywa ambazo zilishaondolewa, sio hizi zinazofanywa wewe sasa.
Dhambi zote
Hapa inazungumzia habari dhambi zote zilizokwisha kufanywa, ndizo ambazo damu zilisafisha hiyo.
kufanywa,
Baada ya hapo unazaliwa ukiwa msafi, hutambuliki.
ukiwa msafi, unakuwa ni kiumbe kipya ambacho hakina dhambi.
Hutambuliki kama unakosa, hutambuliki.
Tumalize Wakolosai 1:20.
Wakolosai.
Ambaye anatufuatilia sasa hivi, angalia na wewe hizi mistari.
Kolosai
Alafu uangalie, tayari umefika 1:20.
1. Okay.
Yes. Uangalie the way jinsi tunavyosoma, na wewe soma hapo na kuona unatufuatisha.
Na ukipata muda kaa jifunze zaidi, soma mara nyingi mara nyingi zaidi, itakusaidia.
Jifunze zaidi. Wakolosai 1:20.
20 anasema 20 anasema na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Unajua kuna watu hata wanakosa amani kwa sababu ya kutishwa tu kama wataenda motoni. Mtu anatishwa tu, ana dhambi, atoe sadaka dhambi hana, anaendelea kuwa na hofu. Lakini hapa nakwambia, ambia Kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba.
Amani kwa damu. Umeona?
Yaani
Amepatanisha vitu vyote. Kwa maana yake hata mimi amenipatanisha na Justin. Hapo mwanzo tulikuwa hatuelewani, ila kwa damu tunabidi tuelewane.
Lakini hapa mbele nakumbuka nikwambia mwanzo damu ilikuwa kwa ajili ya Waisraeli tu peke yake. Ilikuwa damu ile ya mnyama ilikuwa ina sehemu ndogo sana.
Ina sehemu ndogo.
Hii damu ya Kristo, angalia sasa.
Inakuja kwa watu wote.
Anasema sasa na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, vyote.
Vyote. Nakwambia.
Yaani mbinguni na duniani.
Na mbinguni na duniani.
Damu
Damu imefanya upatanisho kati ya vitu kati ya sisi tuliopo duniani, lakini amefanya tena upatanisho kati ya sisi na vitu ambavyo viko mbinguni.
Biashara iliisha duniani na mbinguni.
Afu ilishamaliza, hafanyi tena sasa hivi hiyo biashara.
Hata malaika wako biashara ya damu iliisha
Yaani sasa hivi usitegemee kwamba atakupatanisha wewe na Baba. Alishafanya miaka 2000 iliyopita kukupatanisha na Baba kupitia damu yake iliyomwagika msalabani.
kwa kupitia damu. Damu ndio maana tumesisitiza.
Sasa ukipata mchungaji ambaye anakwambia sasa hivi inabidi upatane na Baba, huyo mchungaji atakuwa anakudanganya. Huwezi kupatana na Baba sasa hivi. Miaka 2000 iliyopita ulishapatana naye. Inachotakiwa kufanya wewe ni kuelewa tu kwamba kumbe mimi napatana na Baba.
Yes.
Kumbe Baba yuko ndani yangu.
Ni kubadilisha fikra tu.
Kumbe Baba anaishi kwangu. Ni toba ya kubadilisha the way jinsi unavyowaza. Tuendelee, muda mdogo sana. Kazi ya nne, damu ya Yesu ilisafisha miili. Miili hii. Unajua tunasema tunasafisha miili yetu kwa damu ya Yesu. Tunasafisha. Hamwezi kusafisha sasa hivi. Kwa kifupi, damu ya Yesu ilishakusafisha miaka 2000 iliyopita.
Kabisa.
Tusome hapo Waebrania 9:13.
Bro, 9.
13.
Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa
Msamiati wa kunyunyiza ndo waga unatokaga hapa. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba, tunanyunyiza kwenye nini?
damu ya Yesu
Ndo msamiati ulitokaga hapa.
kutoka hapa.
Hawa jamaa walikuwa wananyunyiza damu za mafahari kwenye hiyo miji yao. Ndo hapo msoma.
Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. Hiyo ilikuwa damu hiyo ya wanyama.
Ni ya mbuzi na mafahari.
14. Basi si zaidi ya damu ya Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Yesu.
Hapa ilikuwa inazungumzia namna ambavyo itawasafisha
Miili yenu, dhamiri zenu, ili mpate kuwa hai. Unajua kuna kitu ambacho unajua watu wengi wanateswa na dhamiri. Kuna dhamiri inakuwa iko ndani.
hata ubishi.
Sasa hiyo dhamiri imeshasafishwa na damu ya Yesu.
Kwa hata ubishi, kwa mimi nadhani leo Mungu amsaidie mtazamaji na msikilizaji wa Top Radio na Top Plus TV. Mungu aisafishe kwanza dhamiri yake.
Dhamiri isafishwe, iwe safi.
Yaani aanze dhamiri inayosababisha alete ubishi. Sasa mimi hapana, mimi wa hivi hivi, mimi naitumia stacha. Kuna mtu anajua, kuna mtu anatuambia mimi kwa mfano niko namwambia bwana, hutakiwi kutoa fungu la 10 kwa mazoea. Ambia mimi hapana, ndio maisha yangu, nimeshazoea hivi. Hata hapa, hata issue ya damu, tunapomwambia mtu mmoja hapa kama asitumie damu ya Yesu hivyo, hatuelewi. Anasema yeye bila damu ya Yesu hawezi kuishi, ataitumia damu kama kawaida
Nilisema watu wanasafisha ndani, wananyunyiza damu, wanamwaga damu, ni kwa sababu wanataka kuondoa mapepo. Mimi nataka tuendelee kusoma mpaka tukishamaliza kazi zote hizi, utaona pepo lenyewe linaondoka lenyewe, hata hautamwaga damu hata moja.
kabisa kabisa.
Litaondoka lenyewe. Twende namba 5. Damu ya Yesu ilituletea ulinzi wa kudumu hata milele. Hebu fungua Ufunuo 12:11.
Ulinzi wa kudumu, Ufunuo 12. Yes,
Ulituletea ulinzi wa kudumu katika maisha yetu.
okay.
Ufunuo 12:11.
Yani ilishafanya ulinzi wa kutosha.
Anasema nao wakamshinda. Tuanze 10 kwanza. Nikasikia sauti kuu mbinguni inakasema, sasa kumekuwa wokovu.
Kumekuwa wokovu. Wokovu tayari.
Yani Ufunuo 12 na 21 ziko vizuri sana. Sasa nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Yesu Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
11.
11 sasa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Damu ya mwanakondoo imeshamshinda mshtaki aliyokuwa ametupwa chini.
Na mshtaki wa leo mjue ni nani?
Kwa hiyo
Dhamira yake.
dhamira. Na hiyo dhamiri nimeshakwambia hapa ni kwamba imesafishwa na yenyewe na damu ya Yesu.
Dhamiri.
Kwa hiyo dhamiri yako iwe safi. Kwa hiyo ukikaa pale ndani, kaa katika fikra ambayo unasema hii nyumba yangu imesha, kama ina pepo, pepo limeshaondolewa miaka 2000 iliyopita. Yaani kuwa na hiyo mindset yako kwamba pepo limeshaondolewa miaka 2000 iliyopita. Humu ndani pameshasafishwa miaka 2000 iliyopita. Humu ndani nimeshafanyiwa upatanisho kati ya mimi na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaishi ndani yangu mimi. Kwa hiyo mimi ninavolala, maana yake ninavyokuwa nimelala, Mungu yuko ndani yangu amepumzika.
Hatari, hatari.
Hawezi pepo yoyote akaingia kwenye nyumba yako.
Thomas.
Na hata ukiingia tu yeye inabidi atoke kwa sababu ya mindset. Pepo anataka, yani akikuona tu unavyofikiri, kama hufikiri sawa sawa, maana yake anaingia. Twende.
Pepo anaingia namna ambavyo fikiri sawa sawa ndivyo anapoingia.
Namna ambavyo hufikiri sawa sawa.
Namna dhamira yako inawaza wewe bila damu, inawaza una dhambi, ndivyo anaingia.
Namba sita. Damu ya Yesu ilitutakasa.
Damu ya Yesu ilitutakasa.
Ilitutakasa sana. Waibrania 13:12.
Damu ya Yesu ilitutakasa.
Waibrania 13:12.
Okay. 12. Damu ya Yesu ilitutakasa. Kwa ajili ya Yesu, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase. Hapo tuanze 11. Anasema maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Ilikuwa shughuli nzito sana, sio ndogo.
Ilikuwa shughuli nzito sana kuondoa dhambi.
Alafu leo mtu kipesi sasa na kuondolea dhambi, tubu dhambi, nimeondoa dhambi zako, kiupesi hivyo.
Kuondoa dhambi sio kitu kidogo.
Watu walikuwa viwiliwili vyao, viwiliwili vyao vilikuwa vinateketezwa.
Ilikuwa ni issue. Viwiliwili vya wanyama.
Kwa ajili ya, anasema 12 sasa, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango.
Kabisa.
Wale nao pia walitupwa, viwiliwili vyao vilikuwa vinateketezwa, vinatupwa nje ya kambi.
Ya kambi.
Na Yesu naye anaenda vile vile akateswa watu wote, damu yake kamwe aliteswa nje ya nini? Ya lango. Basi na tutoke kumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake. Lakini sio issue yetu sana, lakini tunazungumzia namna ambavyo yeye
Kwamba Yesu alivyoteswa na yeye ili aondoe dhambi zako zote, kwa sababu mfano ulikuwa ni ule ule, kama wenyewe walikuwa wanawakata wale wanyama wanawaua ili damu imwagike ili waingie patakatifu pa patakatifu.
na Yesu pia naye
Yesu na yeye pia alipigwa akateswa ili kwa kupitia damu yake uweze kuondolewa dhambi zote.
alipigwa vile vile
Kwa hiyo ulitakaswa. Ulitakaswa, unatakasa. Yaani wewe sasa hivi hapo ulipo ni msafi. Yaani kila siku unasema mimi ni msafi, nimeshaoshwa, huwezi kujiosha. Ile kauli sema wana wa Mungu njoeni tujitakase, huwezi ukajitakasa.
hata kidogo.
Ulishatakaswa. Hapo ulipo ni msafi kabisa, haijalishi unafanya kitu gani, wewe ni msafi. Twende namba, yes, twende namba 7.
Matumizi mabaya ya kujitakasa.
Damu ya Yesu ilitufanya tukae ndani yake.
Hiyo nimependa too much. Yaani damu kwa ufupi damu ilituketisha ndani ya Yesu.
Damu ya Yesu ilitufanya tukae ndani yake, ilituketisha. Soma Yohana 6, Yohana 6:54.
Yohana 6:54. Yes.
54.
Sawa sawa. Yohana 6:54 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Na mimi nasema naye alishakufufua.
Ili by the way, siku ya mwisho ndo ile siku ambayo anateswa Kristo, anazikwa, afu anafufuka. Alifufuka na sisi.
Yaani sisi endelea kusoma utaelewa concept.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Hukaa ndani yangu, Nami hukaa ndani yake.
Kama vile Baba alivyo hai, alivyonituma mimi, na mimi ni hai kwa Baba.
Sasa haya hapa ni mafundisho kabla hajateswa.
Ndio maana
Haya ni mafundisho kabla hajasulubiwa msalabani.
Anasema nitawafufua siku ya mwisho.
Ehe, sasa ile siku msalabani anakufa pale msalabani, anazikwa, alituita wote tukazikwa naye na tukafufuliwa naye. Sasa usitegemee kwamba kuna siku tena nyingine atakuja kukufufua. Hiyo siku walifufuka na watakatifu na miili mingi ya watakatifu ilionekana. Wakina Samsoni, mageti na dini na kadhalika.
Matarajio ya wote Ama matarajio ya watu wanamtegemea na kumtazamia ikoje?
Wote walionekana. Lakini concept, twende kwenye concept hapo, tunaweza tukavuka. Concept ni kwamba ilifanya damu ya atakayeula mwili wangu na kunywa damu yangu, yeye hukaa ndani yangu. Kwa hiyo hii inatufanya sisi tukae ndani yake. Na mpaka dakika hii unavyosikia haya maneno, maana yake automatic wewe uko ndani ya Kristo.
Sasa kwa ufupi, kwa maana hiyo sasa mtoto anafanya kazi ya kunyunyiza damu, anatumia damu ya Yesu kufanya vitu vyake, kama anatumia damu ya Yesu kufanya shuka kujifunika, kwamba yuko nje ya Kristo.
Yuko nje ya Kristo.
Ina maana mpaka uamini kama damu ilishafanya kazi tayari.
Alafu kitu kingine Justin, wewe hapo uko ndani ya Kristo alafu unamwaga damu.
Ndio utakuwa ndani ya Kristo.
Yaani mimi ninavyokuwa nimelala kwangu kwenye nyumba yangu, pale niko ndani ya Kristo. Yaani Kristo mimi niko ndani ya Kristo. Alafu nachukua damu tena namwaga. Huwezi ukamwaga damu wakati uko ndani ya Kristo.
Kwa ufupi, ili tumweke sawa na asifanye hicho kitu. Maana yake uko ndani ya damu.
Uko ndani ya damu.
Sasa uko ndani ya damu,
Damu alafu unamwaga damu.
Matumizi ya damu, kwa sababu uko ndani ya damu.
Alafu unamwaga damu.
Huwezi kumwaga damu ambayo uko ndani yake.
Okay.
Yaani huwezi kumwaga damu uko ndani ya damu.
Uko ndani ya damu, haiwezekani.
Kwa hiyo tunatoka mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa Top Radio na Top TV. Tuko tuna discuss kuhusu matumizi mabaya ya damu na ujue kazi halisi ya damu ya Yesu ni nini. Kazi ya damu ilishafanyika, wewe ni kuamini tu damu ilishafanya kazi, sio uitumie damu tena.
Damu ya namba 8, damu ya Yesu ilitununua sisi ambao sisi ni kanisa.
Kuna watu wanatoa hela bado.
Unajua tulikuwa
Kuna watu wanaambia toa hela kuja hichi, toa hela hichi.
Toa hela.
Sasa
Yaani mara ya kwanza tulikuwa tumefungwa kwenye Torati. Mara ya kwanza tulikuwa tumefungwa kwenye sheria. Mara ya kwanza tulikuwa tumefungwa kwenye sheria za Musa. Kwa hiyo ili kututoa huko ilibidi damu ya Yesu imwagike ili atuchukue wote.
Ndio.
Maana anasema aitununue. Tusome hapa Matendo 20:28.
Matendo 20:28. Sawa sawa, Matendo 20 Sawa.
28. Ilitununua wote tukawa wake.
20:28. Yaani asipigwe mtu asipigwe tena.
Mtu asipigwe tena.
Hela sio ondolewe dhambi, hela sio kwa ajili ya damu.
Haiwezi damu ikakununua sasa hivi, ilikununua kule. Mpaka sasa hivi sisi ni wake. Wewe ukishanunuliwa na Kristo kwa damu yake, huwezi na kesho tena ukanunuliwa, na kesho kutwa tena ukanunuliwa. Wewe unanunuliwa mara ngapi? Wewe kwa mfano mimi nimenunua simu hii. Hii simu nimeenda dukani nimenunua, ni ya kwangu. Siwezi kesho tena nikaenda nikainunua, kesho kutwa tena nikaenda tena nikainunua. Hicho kitu hakipo.
Yaani uendelee kulipia simu yako kila siku.
Uendelee kulipia.
Yaani kuendelea kutoa hela kwa ajili ya damu. Ni kununua simu yako kila siku. Kwa hiyo utakuwa unapigwa kwenye simu yako wewe.
Tuendelee, msoma nani?
28. Sasa jitukuzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kuliishi katika kanisa lake Mungu lililonunuliwa. Unaona sasa, mpate kuliishi kanisa, mpate kuliishi kanisa la Mungu, kanisa lake Mungu
lililonunuliwa
kwa damu yake mwenyewe.
Unajua kanisa ni nani? Kanisa sio jengo.
Ni mimi na wewe. Hilo kanisa lishanunuliwa.
Kanisa ni huu mwili.
Yaani hilo kanisa haitolewi hela tena. Hilo kanisa liko ndani ya damu.
Liko ndani ya damu, liko ndani yake.
Ndani yake, maana ndani ya Kristo.
Maana yake damu, Huwezi ukamwaga damu.
Ndani yake.
Huwezi ukamwaga damu ukiwa uko ndani ya damu.
Kwa maana nataka niseme kitu kimoja kwamba ile issue yote ya kupigwa na kukubali kutoa pesa kwa ajili ya damu, kwa sababu alikuwa hajui hii hapa kwamba kanisa Hii ni muhimu sana. Matendo ya Mitume 20:28 ni very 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 muhimu sana uishike hiyo, kwamba anasema jitukuzeni kwanza, anasema jitukuzeni, jitukuzeni nafsi zenu, yani furahini, shangilieni, maana yake shangilieni, furahini kwa hilo kwamba lile kundi lote lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi, tumewekwa kuwa waangalizi ndani yake mpate kuliishi kanisa lake Mungu alionunua kwa damu yake.
Okay.
Kwa hiyo tumeshanunuliwa sisi, hatudaiwi, tuko ndani.
Namba 9. Namba 9.
Namba 9.
Damu ya Yesu ilitufanya tuhesabiwe haki ya Mungu na kutupa amani mbinguni na duniani. Soma Warumi 5:9.
Warumi 5:9 8:9.
Warumi 5:9.
Warumi 5:9. Leo mtazamaji wetu atapona kabisa. Maana huu ni ugonjwa mkubwa. 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake.
Umeona? Tumehesabiwa haki katika damu yake. Kwa damu iliyomwagika msalabani, mimi nimekuwa haki. Mimi nimehesabiwa haki.
Hapa alikuwa anazungumza habari zijazo. Kwa basi sana, anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa, baada ya kuhesabiwa haki, tutakavyohesabiwa haki katika damu yake, tutaondolewa na gharama na ghadhabu kwa yeye. Sasa hivi tulisha tayari kuhesabiwa na tumeshaondolewa. Hii muhimu sana.
Tulishaondolewa.
Wakati unasoma Biblia lazima uwe makini sana. Unaweza ukapigwa na mchungaji hapo. Unaona tutaondolewa, unaweza kumwambia toa sasa hiyo hela tusubiri kuondolewa. Hii biashara tulishaondolewa tayari, gharama zetu tayari tulishahesabiwa haki. Sisi ni wenye haki. Sisi ni wenye haki. Yeah. Twende.
Tuendelee. Namba 10, damu ya Yesu ilitukomboa kutoka dhambini na kutuweka huru. Unajua ile lazima utaifahamu kweli nayo itakuweka huru. Sasa damu ya Yesu kwanza inakuweka huru. Soma Waefeso 1:7.
Efeso.
Waefeso 1:7.
Okay, sawa. Ephesians 1:7. Okay. Anasema Efeso 1:7.
7.
Katika huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu msamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao. Unajua kuna maandiko mengine yanazungumza
Tunao na tunaishi.
tunatarajia Hii hapa tunao. Tunao ukombozi wetu tayari.
Yes.
Na masamaha ya dhambi tumeshaambia dhambi hatuna, tushasamehewa, watu hawatuelewi, wanasema sisi tunajitungia wenyewe.
Ya msamaha ya dhambi
Msamaha dhambi tunayo.
tunayo.
Ukombozi tayari tunao.
Endelea.
Sawa sawa na wingi wa neema yake.
Msoma Petro 1:18.
Petro 1:18. Okay, Peter 1:18. Peter wa kwanza, Peter ngapi?
Petro, msoma wa kwanza.
Petro wa kwanza. Ngapi?
1:18.
1:18. Okay. Anasema hivi.
Petro wa kwanza, wa pili. Okay, anyway, kutokana na
Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Yeah, hii hapa. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Leo watu wanapewa maji, sabuni, wanasema inaweza kuweza au wanaamini fedha zao.
Wanapewa maji, wanapewa sabuni, chumvi. Hatukukombolewa kwa sababu ya sabuni au kwa sababu ya keki au kwa sababu ya chumvi au fedha.
Fedha au fedha yake ndio maana kuna sadaka ya ukombozi.
Hatukukombolewa kwa sababu ya hivyo. Kuna sadaka ya ukombozi, hatukukombolewa katika hiyo.
Tukazie hapo. So, watu wengi wanatoa sadaka za ukombozi. Hapa nakataa. Inasema nanyi mfahamu. Unaona sasa? Yaani hapo tunakufahamisha kwamba Petro alikuwa anafahamisha kwamba nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu sio kwa fedha. Unaona sasa nakwambia hapa sio kwa fedha. Mtu mmoja hapa hata jana ametoa sadaka ya nini ya ukombozi.
Ya ukombozi.
Hata leo amejipanga anataka apeleke, leo usitoe.
Hawezi kutoa sadaka. Usitoe sadaka ya ukombozi.
Upatapo taarifa hii, upatapo taarifa hii usitoe.
Ulishakombolewa.
Iwe la angalia matumizi mengine.
Kabisa.
Matumizi mabaya ya fedha. Hata kama matumizi mabaya ya fedha. Sasa ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Yaani hapo natazama ndio dhamiri, ndio dhamiri.
Dhamiri na kuambia kwamba either una dhambi. Dhamiri ikisha kuambia kwamba una dhambi, inabidi sasa damu ya Yesu inasafisha hiyo dhamiri yako kwamba sasa hivi uko safi, hauna dhambi yoyote.
Hivi hivi hivi. Anasema mwenendo usiofaa mliopo too much. Mliopokea kwa baba zenu. Yaani wewe kesho kutesa.
Ni taarifa uliyopokea kwa baba zetu.
Kwamba una dhambi.
Una dhambi, toa fungu hichi, fungu la 10, sijui hichi.
Lakini anakuja Kristo anaondoa hiyo taarifa kwamba sasa hivi achana nayo, sasa hivi mimi nimekutakasa hata milele, huna dhambi.
Huu ni mwenendo usiofaa. Kwa sema anasema hivi, anasema msienende kama inavyoenenda dunia. Msienende, ndio hii hapa mwenendo wenu usiofaa. Tusienende kama inavyoenenda dunia. Tusienende kama inavyoenenda Torati. Hapo tuweke sawa hiyo, tuachane na dunia.
Tuendelee.
Tusienende kama inavyoenenda Torati. Tusienende kama inavyoenenda mababu zetu.
Mababu zetu.
Ya, tuendelee.
Namba 11, damu ya Yesu ilitufanya tuwe karibu na Kristo na kuingia patakatifu pa patakatifu.
Namba 10. Yeah. Patakatifu. Too much. Zamani ilikuwa naingia mtu mmoja tu.
Unajua alikuwa anaingia mtu mmoja, sasa hivi tunaingia watu wote.
Too much.
Alafu tunakaa huko. Sio tunaingia tunatoka. Tuko huko.
Ile ilikuwa inaingia na kutoka. Au ukiingia unaweza kufia humo.
Au tunaingia huko.
Sasa patakatifu sasa hivi hapana moto.
Hapana moto, ni raha na burudani.
Hapana adhabu. Hatufungi tena kamba.
Hatufungi tena kamba ya mnyororo.
Mnyororo.
Eti kwamba ukifungwa uvute.
Tumo. Humo tumeingia tumekaa ndani ya patakatifu pa patakatifu.
Kabisa. Tusome Waebrania 10:19.
Ebrania 10:19. Ndio maana tunasema msienende tena mtindo ule wa babu zetu. Wenyewe walikuwa wanafungwa mnyororo. Sisi tumekaa humo. Hamna tatizo.
Tutarudia Waefeso 2:13.
Waebrania 12
Waebrania 10:19.
10:19. Okay. Leo bwana hii inaweka sawa mambo sawa. 19. Amesema basi ndugu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu hebu nikwambie kitu moja. Hapo palikuwa pana woga. Ilikuwa uwezi.
Patakatifu pa patakatifu papo kwenye hekalu la Sulemani, ambapo huko alikuwa anaingia mtu mmoja tu, Mlawi.
Watu walikuwa paogopa. Ndio. Lakini pia tuweke sawa, patakatifu patakatifu hapa ni ndani ya Kristo. Hapa ndani ya Kristo.
Hapa ni ndani ya Kristo, sio lile pale, kwa sababu lile pale lilibomoshwa na kulikuwa kuna tisha kweli kweli.
Sio kwenye, na pale kulikuwa na tisha, kulikuwa pana masharti mpaka uwe safi.
Sasa hii patakatifu pa Kristo tunaingia watu wote.
Ila amesema pia, amesema basi ndugu, kwa kuwa tunao ujasiri. Hivi sisi ni ujasiri huu tuko ndani ya Kristo. Ila kama una ujasiri huwezi kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu koje utabaki useme na dhambi.
Yes.
Kusema tu sina dhambi ni ujasiri ujue.
Soma tena, soma sasa vizuri.
Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia aliyotuanzia
Aliyotuanzishia.
iliyo labda tuseme aliyotuanzishia, hii Kiswahili haikuwa sawa. Njia ile aliyotuanzishia, aliyotuanzishia iliyo mpya. Na anasema msienende kama mnavyo dunia, tuenende kwa mtindo huu wa njia hii iliyo hai. Yani angalia, njia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na ukuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Na tulishaga zungumzaga habari za njia hapa, tukagundua njia sio njia ya kutembea, ni namna tu, ni namna, ni jinsi fulani hivi ambayo Yesu aliitengeneza. Yaani ni tunaweza tukasema ni manuva. Unajua Kiingereza manuva. Fanya manuva basi Kristo. Hii mambo kwa Kristo alikuja kufanya manuva ili sisi kwa hayo manuva ndio sisi twende tupate uzima. Tuwe ndani ya patakatifu pa patakatifu.
Hapo yetu kuna manuva. Mtu atoke huko. Tunafanya manuva ya kumzuia mtu asiendelee na matumizi mabaya ya damu.
Okay.
Kwa hiyo
Hiyo na soma Waefeso.
na tuunganishe na Waefeso ili mambo yakae sawa.
Soma Waefeso 2:13.
Tusome na Ephesians 2:13.
13.
Tuunganishe tupate kitu sahihi, tupate kitu kamili. Anasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo.
Hapo kwanza. Ndo hapa inasema inatuweka karibu.
Sio tumemwaga damu ili tuwe karibu.
Ndo hapa nikasema hivi, ilitufanya kutuweka karibu na Kristo.
Tumeshakuwa karibu kwa damu ya Kristo. Damu ilifanya kazi hiyo pia.
Damu.
Hizi tuko tunazungumza kazi za damu.
Tulikuwa tuko mbali na Kristo.
Hizi zote tukumbuka, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Top Radio na Top TV, tulikuwa tuko tunazungumza kazi 12 zilizofanywa, kazi halisi. Kazi halisi.
12. Kazi halisi zilizofanywa na zikaisha kabisa, zikaisha.
Fanywa kwa damu.
Yaani sasa hivi tuko karibu. Sasa hivi hutakiwi kuomba tena uwe karibu na Kristo, hapana. Inatakiwa sasa hivi utambue kwamba mimi nipo karibu na Kristo. Kwa kifupi, Kristo yuko ndani yangu na wewe uko ndani yake.
Kabisa.
Yaani kwa kifupi, kama wewe uko ndani yake, maana yake uko ndani ya damu, unakula raha. Hakuna pepo linaloweza kuingia ndani ya damu ya Kristo. Haina haja ya kumwaga. Usimwage damu.
Usinyunyize eti nanyunyiza kwenye vyombo vyangu damu. Vyombo vyako vyote, kila kitu.
Ukiwa unafanya maombi
Kama wewe uko ndani ya Kristo, manake kila kitu ambacho kinakuzunguka wewe kipo ndani ya Kristo, manake kiko ndani ya damu. Kwa hiyo unatakiwa utambue tu hiyo, usimwage damu hata siku moja.
na hiyo kumwaga damu tu haitoshi. Uombapo, kila usalipo, uombapo, usitahitaji damu tena. Kwa sababu watoto wa Mungu wamelemaa hapo.
Wamelemaa.
Kwa damu ya Yesu. Nafanya vile kwa damu ya Yesu. Wengine hawamwagi, ila wanatumia damu ya Yesu muda wote.
Uko ndani ya damu, unaishi damuni.
Hem, tumalizie hapa. Tumalizie 14. Hii kwa 13, angalia 14 anasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, kibambaza hicho Torati.
Kuwa mmoja. Torati, sheria
Yani ashaibaya ile pazia lile lilikuwa tuna Torati yenyewe, akaichana ili tuwe wamoja sasa na Kristo, tuwe pamoja na Mungu sasa, tuwe ndani ya Mungu sasa.
ikachanyika. Tuwe wamoja. Tuwe ndani ya Mungu.
Mwanzo tulitenganishwa, hata sasa bado umetenganishwa kwa fikra zako tu, ila
Mwanzo tulitenganishwa. Ila ukisema kumbe mimi niko na Mungu, tayari unakuwa na Mungu.
tayari uko ndani, unakuwa ndani, huombi uingie ndani.
Kwa kifupi, uko ndani ya Mungu afu hujitambui kama uko na Mungu.
Ndio maana nasema siku moja shetani au hata mapepo yanajua kabisa wewe ni nani, wanajua wewe una mamlaka yote, yanajua wewe.
Wewe ni nani? Kila kitu.
Ndio maana kwa sehemu yalisema wewe ni nani wewe? Paulo tunamjua. Asio namjua.
Yaani nani tunamjua?
Yanakujua kwa kuamini ulikombolewa, kwa kuamini una Kristo ndani yako. Ila ukija kuyapata mapepo unataka kuyatoa kwa ufahamu wa dhambi, kwa ufahamu wewe unanyunyiza damu, kwa ufahamu wewe shuka na uwezo na nguvu. Yaani eti yaani mtu fanya zote lazima amwite Bwana, azite nguvu zake, amwite ashuke na nguvu zake. Pepo anakuambia wewe mimi sikujui, au tunamjua.
Tumalize na namba 12. Damu ya Yesu hunena mema.
Aka wimbo juu yako.
Tutakaimba.
Aka
Hapo kawimbo unajua tutakaimba.
wimbo.
Damu ya Yesu hunena mema. Baada ya kumwagika tu pale na kufanya kazi zote hizi, damu ya Yesu, na hii ndiyo kazi ambayo inaendelea kufanywa mpaka leo hii na inaendelea kufanywa mpaka kesho, kwa sababu kazi iliyobaki ya Yesu, damu ya Yesu iliyobaki sasa hivi ni kukunenea tu mema.
Zote. Baada hapo kichobaki.
Mwanangu, ufanikiwe katika biashara yako. Mwanangu, wewe ni baraka sana, wewe ni haki ya Mungu. Inakuwa inakuambia vitu vyema. Hem, soma Waebrania 12:24.
Waebrania 2, Hebrew 2:24.
24.
Hebrew 2:24. Yani la sana mama.
Waebrania 12:24. Hiyo hiyo Waebrania 12:24. Rudi nyuma kidogo.
12 12 24.
12:24.
Yes. Hii hapa. Anasema na Yesu mjumbe, mtu anze 23. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Angalia, walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Walioandikwa mbinguni.
Angalia, walioandikwa mbinguni, afu amsana roho za watu wenye haki waliokamilika.
Waliokamilika.
Wewe umekamilika, wewe ni mwenye haki, umeandikwa mbinguni na umekamilika kabisa. Ndio, hauna haja ya nini? Anakuja 24 sasa, anasema na Yesu mjumbe, yani sasa unajumlishwa sasa wale waliokamilika, walioandikwa kamilika. Sasa na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili.
Hiyo. Kipindi cha Habili na Kaini. Habili aliuawa na Kaini. Ile damu ilikuwa inalia. Ilikuwa inamlilia nani? Ilikuwa inamlilia aliyoiua. Kwa hiyo ilikuwa inanena juu ya yule Kaini aliyomuua. Sasa damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya Habili. Yaani damu ya Yesu ndiyo topu ya damu zote. Na damu ya Yesu sasa hivi inanena mema katika kila kitu ambacho wewe unafanya. Kwa nini inanena mema? Kwa sababu wewe uko ndani ya damu hiyo. Kwa sababu wewe unaishi ndani ya damu hiyo. Kama unaishi ndani ya damu hiyo, maana yake kazi yake ni kukunenea mema. Wewe ni baraka.
Wewe ni haki, wewe umefanikiwa, wewe umepona, wewe ni mzima, wewe hautakufa, wewe utaishi, utaishi milele.
Too much.
Wewe ni baraka sana, ndugu zako wote wanakutegemea wewe. Mbingu inakuangalia wewe, mbingu nzima imekuona wewe ndio mfalme wa wafalme. Inataka ufanye jambo ili kila kitu kiende sawa, ili mapepo, majini yote yakutii wewe. Wewe ni haki ya Mungu kabisa. Mapepo wanavyokuona wewe wanamuona Mungu. Mapepo wanavyokuona wewe wanamuona Mungu kabisa, wanamuona Kristo kabisa.
Hiyo ndio kazi halisi ya damu ya Yesu.
Hiyo ndio kazi halisi ya damu ambayo inanena mema kuanzia hapa mpaka milele.
Inene mema tu kwenye maisha yako.
Wewe ni bora, ni mzuri mno, umepata mume, umepata mchumba, umepata mke mwema, umepata kila kitu.
Too much.
Sijui unanielewa.
Yani
Umepandishwa cheo sasa hivi.
damu ilichobaki.
Wewe ni mkubwa kuliko cheo hicho ambacho unachokitaka.
Kazi ya damu sasa ilichobakiza, kazi yake kunena mema, sio kunyunyiza.
Inanena mema
Kazi ya damu wewe ufanikiwe kwa sababu umekuwa ukiendelea kutumia kufanya matumizi mabaya ya damu, umeacha matumizi sahihi au halisi ya damu. Damu imebakiza kunena mema kwenye maisha yako Yaani jua tu damu inanena mema kwenye maisha yako.
kabisa. Inanena mema.
Basi ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
Hiyo damu Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Studio tupe karibu kidogo.
Damu yenye ukombozi inanena mema, inanena mema.
Mbozi inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Damu inanena mema. Sema damu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Haleluya, inane.
Inane.
Oh, inatushindia, inatushindia, inatushindia.
Oh, inanena mema. Oh, inatushindia.
Oh, inatushindia, inatushindia.
Oh, inatushindia.
Haleluya, oh, yatupa baraka, yatupa baraka, yatupa baraka, yatupa baraka, yatupa baraka, yatupa baraka.
Inatushindia. Oh, damu ya Yesu. Ah, yatupa baraka, yatupa baraka.
Haleluya, yatupa baraka,
Oh, yatupa furaha.
yatupa furaha, yatupa amani, yatupa uhuru.
Oh, yatupa amani. Oh, yatupa uhuru. Oh, damu.
Haleluya. Vitu vyote tunavyoviimba vyote hapa vimeandikwa.
Yeah.
Yaani ukiona damu ya Yesu imekupa uhuru, imekupa uhuru kweli kweli, na sio uhuru wa siku moja, ni uhuru mpaka milele
Kweli kweli. Sio anasema alitupa uhuru kweli kweli, na alikuja ili muwe huru kweli kweli, na alimwaga damu yangu ili muwe huru kweli kweli, muwe uzima kweli kweli, muwe na furaha kweli kweli.
kabisa. Kweli
Lakini leo unapewa tu furaha ya muda mfupi, furaha ya masaa machache, furaha ya mwezi mmoja. No, furaha ya milele iwe kwako, uzima wa milele uwe kwako, amani ya milele iwe kwako, kila kitu kiwe kwako milele.
kabisa.
Anasema alikutakasa kabla Yeremia 1:4 anasema alikutakasa.
Yeremia.
Acha mtu muone na akutia uni hapo, mwambie no, nitakaswa before sijazaliwa, nitakaswa kabla misingi ya ulimwengu, nilishatakasika. Afu pia ukapewa kuwa nabii wa mataifa. Unabii sio kuambia mtu umekula mandazi leo, sijui naona umekunywa chai sijui asubuhi. No, unabii ni kumwambia Bwana Yesu alishamaliza kazi msalabani. Unabii wako kumwambia mtu, kumwambia wewe huna dhambi, kumwambia wewe ni baraka, wewe ni mtakatifu. Huo ndio unabii. Huo ndio unabii ambao unatakiwa ufanye kwa watu ambao ulipewa wewe.
Kwa maneno hayo tunaweza tukasema kwa leo naamini umepata kitu chema sana. Hakika wewe ni haki ya Mungu, wewe ni baraka kabisa. Wewe ni mtakatifu na wewe umetakaswa. Wewe umesafishwa, wewe ni msafi kabisa mbele za Mungu. Kafanye kazi zako leo siku ya Ijumaa, kafanye kila kitu. Najua kila kitu kimefunguka. Damu ya Yesu Kristo imefungua kila kitu na inaendelea kukunenea mema katika kila jambo utakaolifanya siku ya leo.
Wewe ni baraka sana.
Katika jina au kwa mamlaka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uende salama.
Amen, amen.
Amen.